Tangulia.
Eh?
Yaani wewe unaleta ujinga hapa. Unaleta ujinga.
Eh?
Nikakuua wewe mwanaume. Inuka juu, juu haraka usinichafue. Juu inuka. Aya, mbele. Soga mbele. Hey, hap, hey, hap.
Mume wangu fanya haraka basi twende jamani. Ili mimi na wewe tuwe na amani kule nyumbani. Nyumba ikae tuli tuli tulizane kama maji kwenye mtungi. Twende tukamalizane nao.
Mimi nakubali. Na kwanza naona na wivu mke wangu mzuri, lakini pili mwanaume huwa asuti. Kwa leo niko tayari.
Kwa leo tuko tayari mume wangu.
Tena wewe bora tumeonana. Yaani sikutegemea Kidi.
Nini?
Usinichanganye, umesikia? Yaani sikutegemea kabisa kama wewe unaweza kunifanyia uswahili wa namna hii.
Ha? Nilichokutapeliwa nini?
Yaani wewe kuniuzia mimi kimeo.
Kwa hiyo mimi siku hizi kwa mkata vimeo sasa. Maana nimekuuzia kimeo, maana yake nimemkata mtu kimeo ndo nimekuletea wewe, ndio maana yake.
Wewe bana sikiza, usijitoe ufahamu. Wewe umeniuzia simu mbovu mimi. Alafu na ukaona unalijua kabisa, ukaona ngoja aondoke zake atajua mwenyewe na maisha yake.
Mimi. Halau akibalu. Mimi wewe nimekuuzia simu mbovu wewe? Atoka nimekuuzia simu mpaka leo ni siku ya ngapi? Si wiki inaenda hii sasa hivi.
Wewe acha uswahili huo. Huo ni utapeli. Kwa sababu hata ukienda dukani kununua simu anakupa warranty tena mwaka mzima. Au ukinunua kwa mtu tu mkononi hivi anakupa hata mwezi mmoja. Wewe unaniambia ukiondoka nyumbani ukirudi sio ya kwako.
Oh, mimi nikupe warranty, mimi Mchina. Si ndio? Mimi nina duka la simu. Wewe umenunua simu mkononi, simu ya mkononi umenunua mkononi. Kwa hiyo niache kama nilivyo tafadhali.
Mimi nimepata taarifa zako. Nimezunguka kokote baada ya kuambia tu kama nimeuziwa simu mbovu na nataka kujua nani alikuuzia simu, nikasema Kidi. Wakasema umepigwa, hilo ni jambazi tapeli. Nachotaka hapa nipe pesa yangu, nikupe simu yako mbovu. Mimi nalipeleka wapi likopo hili?
Sina hela.
Nalipeleka wapi likopo hili?
Sina hela.
Wewe baba, Wewe unaona unachukulia masiara.
Sina hela. Nini?
Nakwambia utaenda kulipa hela.
Si Oya.
Afu Kidi. Wewe usilete mimi Mimi mtu mwingine.
Shati hilo. Shati hili.
Nitakuvu wewe shati ile utavalisha pesa nilokupa ya simu.
Wewe.
Wewe 200,000 yote.
Wewe.
Wewe tunaenda.
Niache.
Wewe tunaenda.
Niache.
Unanie kata wewe.
Eh?
Akuzimisha. Inuka. Haraka.
Eh?
Huko. Shenzi wewe.
Ehe, wewe Kombo. Mara zote umekuwa ukipita pita huku na kule hapa na pale unapomzungumza vibaya mke wangu. Mbona wewe unapigwa na mkeo sisi hatuwazungumzi?
Wewe anakuhusu nini?
Angalia, na nyie inahusu nini ya kwetu?
Wewe nyamaza chimaraya.
Umemhitaji mke wangu?
Wewe.
Chimaraya ni chini.
Ah, gushi mtu hapa.
Tena afadhali nimekukuta ukiwa na shemeji. Huyu ndo mpumbavu anayekula tunda la ndoa yako.
Na wewe.
Anashika shemeji ovyo huyu.
Chimaraya! Wewe sema mke wako mzuri, kumbe chimaraya tu.
Wewe.
Umeona huyu?
Wewe chimaraya.
Mlete kwa hivi, mlete kwa hivi.
Hebu
Mlete kwa hivi. Ngoja mlete kwa hivi.
Wewe, tulia.
Sipendi.
Tulia, tulia. Tulia. Utakutana basi. Wewe chimaraya. Chimaraya tulia huko.
Nizuie.
Wewe.
Heka heka za maisha zinatufanya kukwazana.
Oh, vipi? Wapi tena?
Mume wangu jamani, maswali gani haya? Si unaona niko tayari tayari kabisa. Naenda kazini.
Hebu geuka hivi. Ah bwana, yani sasa mbona kama unaanza kunipa wasiwasi na mashaka. Maanake sasa yani wanaume sasa, wanaume uko barabarani. Yani unaenda kunipa mtihani. Kwa sababu wanaume wanakutazama sasa, unavaaje hivyo? Mgongo uko wazi. Mimi nina ndugu hapa maeneo haya, mji wetu huu. Nimezaliwa, nimekulia hapa. Unaendaje hivi utakuja kukutana na wifi yako? Sasa nishangaa mimi.
Sasa jamani, mume wangu, mambo ya migongo yametokea wapi tena jamani? Eh? Mgongo nao wa kumwambia mtu mgongo. Ha? Kila mtu ana mgongo. Wewe una mgongo, mimi na mgongo, kila mtu ana mgongo. Paka kuku wana migongo. Eh? Sasa ka mgongo kangu tu haka jamani, mume wangu. Haka. Eh? Haka na kunyika na kuletea shida haka. Kweli mume wangu jamani. Ah jamani, sio vizuri.
Ah bwana, wanataka uvae dera.
Madera. Sasa sikiliza mume wangu. Wateja wangu mimi ndo wanapenda nivae hivi. Niwe smart.
Nikivaa hivi ndo wanapenda, ndo wananunua. Sasa nikivaa madera yako hawanunui.
Unatembea watu wanasoma nyuma plate number kwamba hii gari plate number A au B au E au C. Yaani unaenda kuwafurahisha walionuna.
Sasa chagua moja hapo. Nivae madera wasinunue au nivae hivi vizuri wanunue? Hujui kama mimi ndo nalisha humu ndani nakulisha, eh? Haujui au nikukumbushe? Nakukumbusha sasa kwamba mimi nakoenda huko naenda kutafuta hela, naleta tunakula humu ndani mimi na wewe.
Basi hamna namna, nitasemaje sasa?
Kwa hiyo usijisahaulishe.
Bana, haya nenda bwana.
Bana baby, mgongo ni mgongo.
Tutafikiria bwana.
Mungu wangu nawe uelewe. Tunapata wateja.
Mimi mwenyewe hapa natamani nikwambie rudi ndani na kazi na wewe.
Chuki na tamaa imetawala, imetawala duniani. Heka heka pata shika nguo kuchanika, ndugu wanachukiana kwa sababu ya mapenzi.
Karibu uonje sasa.
Ngoja kuonja.
Yaani wewe.
Wanaorusha rusha.
Tamu eh?
Tukalanga kwako tutamu.
Tamu? Tumetoka Simiyu huko.
Wewe. Wacha bwana.
Kwa hiyo sasa hapo nikupimie za shilingi ngapi sasa?
Naona zimenikaba hapa kwenye kolomelo hapa.
Pole.
Na kikaranga kimepita kushoto. Sasa kwa mfano sasa hilo deli lote hilo la karanga ni sio deli nalitaka deli hapana, nataka hizo karanga zilizoko ndani. Mtu akitaka zote hizo ni kiasi gani?
Inategemea. Hata siku nyingine nikiamka vizuri. Nikiamka tu na mudi zangu nzuri nzuri. Hata bure tu nikiangalia na mtu mwenyewe labda nikampenda penda, hata bure. Lakini bure bure yenye hela.
Wacha. Yaani karanga zako zilivyokuwa tamu. We mwenyewe pia ni mzuri. Yaani unaona? Alafu unajua taratibu za karanga bwana. Unapokula zinaongeza mafuta. Na yale mafuta sasa unapoongeza unajua yanataka kufufutuka. Sasa yanapofufutuka, yanafufutikia wapi? Yaani ndo lengo langu. Kwa sababu hata Mmasai akikuzia dawa, dawa sijui za tumbo, dawa za chango, dawa za ngiri, unaona bwana, kifadulo, kifafa, lakini mwisho wa siku anakwambia dawa za nguvu za kiume, anakupa na jaribio.
Kwa wewe.
Sasa mimi haya zimeshanikifu, zimeshanikaba hizo karanga na zikabulia wapi?
Nikikuangalia wewe hata 35,000 inatosha. Lakini bila bunduki ni 50,000.
Bunduki unazungumza ile maandishi saba yale.
Eh?
Yes, maandishi yameandikwa kondoo afu mwisho na wazee. Sasa mimi leo nisikudanganye. Mimi acha nikajipange. Nielewa? Leo nimekaa hapa tunaongea na yeye tu ghafla binivu kama chafya vile. Kwa acha nikajipange, mimi 50,000 kwangu sio shida. Lakini leo sina.
Yaani mimi nikajua labda nauliza uliza labda nitapata mteja. Yaani mimi nachoka mwenzenu. Yaani huna hela, unakaa unauliza uliza watu, unauliza uliza ili iweje? Yaani watu wengine wanapendaka sana kuharibia watu siku. Yaani huna hela, unauliza uliza. Oh, shilingi ngapi? Shilingi ngapi? Sijui nini na huna hela. Hivi kwa mtu mwingine yani anapenda kuharibia watu siku sana.
Mtoto alivyo nakwambia ni ukiona kama ni maji ya kandolo sasa ile imefungwa kwenye nini ile kwenye nailoni basi tena haijajaa basi.
Heka heka pata shika nguo kuchanika, ndugu wanachukiana kwa sababu ya mapenzi, huyu na yule kuumizana kwa sababu ya maisha na mapenzi batili.
Unajua wewe mshuli, kalanga chako nshuli, una shepu nshuli, nywele nshuli, nguo nshuli, kila kitu chako ni kishuli. Ngoja. Ngoja kwasha, unajua wewe mwanamke wewe ni kuchumu kidogo. Nipe shavu bwana.
Hujatoa hela.
Amna bwana, unajua kuna kitu moja ambayo wewe hujajua kwa dunia hii.
Sasa nikumbatie vizuri sasa na wewe.
Basi ngoja nikukumbatie kwa vishuli vishuli, hebu geuka kwa hivi kidogo. Mishifi tena. Shikufi. Sasa Mimi iko na shilingi 10,000 mbwai, ambayo hiyo 10,000 sitaki kalanga, au kama utanionjesha utataka wewe, lakini mimi 10,000 hiyo nataka twende kwa nyumba.
Leta basi hiyo 10,000, lakini na masharti.
Masharti?
Eh.
Mapiano. Haina shida. Wewe twende tu. 10,000 nitaitoa kwa mfuko.
Kwa hiyo bwana mkubwa, Kwa busara hizi sio nzuri.
Ndio.
Na nimeona tusizungumzie ndani, ni heri tukazungumzia hapa ili shemeji asije akasikia kitu chochote.
Kuna nini tena?
Unajua mimi ni mtu mzima na wewe ni ndugu yangu. Kwa hiyo ni busara mimi kukufikishia wewe jambo ambalo mimi naliona sio zuri linaloendelea. Japo sio vyema sana kuingilia mambo ya watu, lakini kuna muda lazima nilizungumze. Mimi ngoja nikwambie kitu kimoja bwana mkubwa. Kuna mchezo mchafu wanaofanya ambao haupendezwi hata kidogo kwenye familia.
Anafanya nini?
Mimi nimemkuta kule mtaa wa kati. Yuko na kijana mmoja wamekumbatiana, na maana biashara anazozifanya yeye sio za karanga. Anafanya mambo tofauti.
Una uhakika kuwa ni huyu shemeji yako au watu hufanana na hizi nguo zao za madukani? Siku hizi Kariakoo ukienda unapishana na mtu, ukigeuka huku mtu kavaa fulana ile ile, ukigeuza mbele yako mtu watatu wanne na kuvaa fulana ile, ukigeuka kupita huku angalau fulana ile ile, nguo zinafanana.
Hivi kakaangu shemeji amekupa nini wewe? Mbona anakupanda sana kichwani? Wewe unaona kama anafanya biashara za karanga kwa uvaaji ule, mfanya biashara gani ambaye anavaa vile?
Sasa yani yeye sasa mwenye akili zake timamu akashikwe shikwe labda chuchu sijui huko kwenye uo barabarani kweli, basi si kwamba labda ungewaona wanaingia loji na kwamba ukaenda ukapiga chabo ukaona kilichokuwemo humu ndani, lakini eti barabarani akashikwe shikwe sijui nini nini. Ah bana.
Kweli jambo kama hili unalikana? Yaani mimi kabisa nimeona kwa macho yangu mtu anashikwa shikwa, anageuzwa. Nishindwe kukueleza. Bora hata angeniambia mtu bana nimeona kitu fulani, sawa, ningeleta habari za uongo. Lakini ambacho nakwambia kwamba mimi nina ushahidi na nina uhakika kabisa shemeji anachokifanya sio. Yaani yale mavazi ambayo unamuona ameyavaa yale ni geresha tu. Angepita mtu mwingine tofauti na akamwona shemeji anafanya vitu kama vile, sana kushushia heshima wewe.
Ah bana. Manake unachosema wewe mwisho wa siku unataka labda nikamuulize vimekuwaje mnashika shika barabarani, nikatengeneza magomvi tukaachana. Nikaja tena nikaingia mtaani kutafuta mwanamke mzuri kama yeye nikakosa, nikapata magomashi.
Sawa. Mimi nimeshakueleza, lakini akili kichwani mwako ufuatilie usifuatilie, kwa sababu hamna muuza karanga anavaa vile. Kinguo kiko humu.
Basi sawa.
Eti na kikopa kabisa, eti karanga karanga karanga. Mtu anashikana shikana ovyo.
Ah, bwana, hayo ni maneno ya kutengenezwa bana. Mtu mwenye heshima kima zake na heshima zake hawezi bana. Lakini asante kwa taarifa, hata hivyo nimezipokea.
Haya sawa, mimi siingilii tena mambo yako. Ila kwa hiki na nikiona kingine mimi sita kuja kukueleza. Wewe ni ndugu yangu.
Wewe ni ndugu yangu, lazima uniambie. Asiponiambia hata niambia nani?
Sasa kwa nini hutaki kunisikiliza?
Oh. Heka heka za maisha zinatufanya kukwazana. Usaliti, visa na mikasa, kila siku kuvurugana, kila mmoja eumbwa nake, lakini tamaa hufanya kwa ubaya kuwana, chuki na tamaa imetawala,